Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Baada ya maombi ya walio wengi na vilio vya watu wengi sana kuliomba hili, nimeonelea si vyema kama nitalikalia kimya, na nimekaa na kutafakari na kuamua kuja na solution ya kudumu, ufumbuzi wa kudumu wa tatizo ambalo linawakumba dada zetu wengi sana, mama zetu wengi sana. Ndoa nyingi zimeshavunjika kwa sababu ya uzazi. Ndoa nyingi hivi tunavyozungumza hazina raha, hazina amani kwa sababu tu dada yangu huzai, na hujui wewe mwenyewe kwa nini huzai. Ndoa nyingi sana zinalegalega kwa sababu hampati watoto, na tatizo la uzazi limekuwa ni miongoni mwa matatizo sugu ambayo linatesa wamama wengi sana katika zama hizi. Katika uzazi au katika tatizo la uzazi, kuna wale ambao hawazai kwa sababu za kibaiolojia, matatizo katika mirija ya uzazi. Kuna wale ambao hawazai kwa sababu wamefungwa na mashaitani. Kuna jini katika majini, kuna jini maalum anaitwa Ummu Muldam ambaye yeye kazi yake anakaa katika mji wa uzazi na kuzuia mimba kuingia, au mimba inapoingia basi anaiharibu, anatafuna zile mbegu. Lakini pia kuna watu wamefungwa kisihiri, kwa maana ya kichawi, yamechukuliwa aidha nguo zao za ndani, wale wanaopenda kuanika nguo zao za ndani nje, au zikachukuliwa zile taulo za kike mnazotumia mkiwa katika ada, zikaenda zikafungwa katika chupa na kadhalika. Njia nyingi sana za kumfunga mtu uzazi. Kwa hiyo tatizo la uzazi limekuwa ni miongoni mwa matatizo sugu. Dada zangu, mama zangu, naomba mnisikilize tena, mnisikilize vizuri na kwa umakini sana, na video hii share kwa wenzako na waweze kupata faida. Unamjua ndugu yako, rafiki yako mwenye tatizo la uzazi, mtumie video hii. Inshallah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, solution hii inayokwenda kupatikana inakuwa ni ufumbuzi wa moja kwa moja wa tatizo la uzazi. Iwe tatizo lako ni la kibaiolojia, kwa maana maradhi tu katika mji wako wa uzazi, njia za uzazi, mirija ya uzazi inayosababisha wewe kushindwa kubeba mimba. Iwe tatizo lako umefungwa na mashaitani, umefungwa na majini, huyo Ummu Muldam amekaa katika mji wa uzazi, katika tumbo lako, anazuia mimba kuto kuingia. Iwe tatizo lako wewe umefungwa kwa njia za kishirikina, kwa njia za kichawi, mtu amekufunga, iwe mke mwenza, iwe jirani, iwe rafiki, mahma kana, ilmradi umefungwa uzazi, huwezi kubeba ujauzito. Solution ya kudumu hii inakuja. Hebu washa notifications zako. Inshallah hii ni part 1, part 2 nitawaletea solution ya uzazi. Washeni notifications zenu katika simu zenu ili muweze kupata solution ya moja kwa moja, solution ya kudumu kwa wale wote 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 wanaosumbuliwa na matatizo ya uzazi. Mpaka jambo hili ninalileta kwenu, maana yake si jambo ambalo nimekurupuka nalo tu, nimekaa nikalifanyia tafiti na lakini pia nikalitia majaribuni, kwa maana nimelijaribu tayari na alhamdulillah majibu yaliyotokea ni positive. Asilimia 95 ya majibu yaliyorudi baada ya kufanya majaribio ya jambo hili basi ni majibu positive. Hivi tunavyozungumza, kuna baadhi ya dada zangu, mwingine ana ujauzito wa miezi 4, mwingine amejifungua mwezi huu uliopita, mwezi wa 10, masha Allah, mtoto wa kiume, Allah amkuze vema. Wengine wawili wamepima jana, hawakuona siku zao hii awamu ya pili, wakaamua kujiridhisha na ikasoma. Kwa hiyo ni kitu ambacho nina uhakika nacho na ndio maana ninakileta kwenu. Hebu washa notification yako, kaa tayari, tunakuja na solution ya uzazi insha Allah.